Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati tumekutana kwenye taarifa zote matukio ya mitandao ya kijamii. Tupo na Mama Dangote pamoja na Aaliyah. Mama Dangote bana naye pia ameweza kuposti au jio au kurejea kwake Aaliyah, na unaambiwa Mama Dangote na Aaliyah wanapendana kweli kweli. Na yeye kulingana na maelezo ya Mange Kimambi inasemekana kipindi kile ambacho Aaliyah alibidi aache kazi kwa sababu ya mimba. Mimba ambayo ilikuwa ni mimba ya Diamond. Diamond akawa busy na Zuchu na akashindwa kumsaidia Aaliyah kwa kipindi hicho. Aaliyah alienda moja kwa moja akaenda kumlilia Mama Dangote, akamwambia mama, mimi nina mjukuu wenu, lakini sasa ndo hivyo, tumboni na mjukuu wenu, lakini mahitaji sipati kama ambavyo inatakiwa. Diamond akabidi aitwe na Mama Dangote, akapewa onyo, akaambiwa kwamba mfanye kumhudumia huyu mtoto kwa sababu wewe ndio umembebesha mimba, alafu sasa unataka kumwacha. Fanya kumhudumia na umpe kile ambacho anakihitaji. Unajua zile ni vitu ambavyo Mange Kimambi alikuwa akielezea kipindi hicho, lakini hatujui, licha kuwa anasema kwamba mimba ilitoka, kuna watu wanasema kwamba mimba mara mtoto yupo, lakini sidhani kama kweli mtoto yupo kwa sababu watu wa Wasafi huwa hawana dogo. Lazima kuna tungeona mababy shower, tungeona pia 40 ya mtoto, tungeona vitu vingi tofauti tofauti. Sasa amerejea, labda ni kweli mimba ilitoka, na unaambiwa ilitoka sababu ya msongo wa mawazo. Alikuwa na msongo wa mawazo sana, ndio ikapelekea mimba hiyo kuharibika. Unajua zile kwamba Zuchu alimchukulia bwana wake kwa sababu kipindi hicho alikuwa anakaa wote na Zuchu. Walikuwa wamepanga sehemu moja. Sasa Zuchu akaona acha nimbebe bwana wako bana, kwa nini ufaidi peke yako? Sasa hicho kitu huenda ndio kilipelekea mimba ikawa imeharibika, lakini sasa amerudi kazini. Mama Dangote pia ni miongoni mwa watu ambao wameonyesha kufurahia kweli kweli kurejea kwake huyu bidada kurejea kwenye kazi tena pale Wasafi FM pamoja na Wasafi TV. Tuangalie kwanza video ambayo imeweza kupostiwa na Mama Dangote kwenye page yake ya Instagram. Hapo tuone pia walichokisema watu kwenye comments kuhusiana na kurejea kwake huyu bidada. Kapita kuangalia Mama Dangote hakuwa na maneno mengi sana by the way. Yasema kwamba hii bana imepostiwa, akasema kwamba imepostiwa na mwamba mmoja. Akasema kwamba jamani, karibu tena na asante kwa kurejea. Tuendelee mapambano. Huyu hapa sema kwamba Mama Chibu, unaonekana una furaha kweli kweli kurejea kwa huyu mwanamke. Unaonekana kuwa na furaha kweli kweli kurejea kwa huyu mwanamke. Sasa bora shoga yangu umerudi, tukomeshee wale ving'ang'a wanaong'ang'ania waume za watu. Kwa maana yake Zuchu, tunasubiri mkwe wetu jamani, tulikuwa tunamsubiri kwa hamu. Wasika mama boss, wasika njooni mnunue vitu. Okay, wasika kama unauza gari, matangazo ni mengi kweli kweli. Wasema Dangote, mama yangu naomba unisaidie, ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, naomba mnisaidie, mimi ni mama yangu, mimi na mama yangu mgonjwa sana. Naombeni mnishike mkono kwa chochote niweze kumsaidia mama. Kwani baba yangu aliugua sana saratani iliyomshika sehemu mbaya. Okay, anaomba msaada huyu. Wasema kwamba jamani, Mama Dangote tunakupenda sana, naona una furaha kweli kweli, amerejea kipenzi chako. Wasema kwamba hivi kwa nini wanaume wanapenda sana wanawake wenye Wasema kama jamani, inaonekana Mama Dangote una furaha kweli kweli. Matukio ya Wasafi yameanza sasa. Zuchu sijui kwa aliko anajisikiaje, maana matukio yenu ndo hayo hayo, hamjawahi kuacha wala kubadilika. Mnampiga tukio mtu mpaka yeye mwenyewe anajuta. Wasa kama tulikumisi sana Aaliyah karibu tena, endelea kukimbiza. Katika mwanamke anayepitia wakati mgumu kwa sasa, basi Zuchu anaenda kujuta kwa sababu inaonekana wanampenda huyu mwanamke kuliko yeye. Wasema mgumu kuliko Chioma.
Nasema ugumu upi sasa jamani? Zuchu ni msanii, yeye ni presenter wala mtangazaji wa Wasafi. Wasema Chioma mke wa ndoa yule. Zuchu ana hela kwanza sasa hivi, hawezi kuzuliwa na hawa wanawake wengine. Zuchu kaingiaje kwa mfano? Basi kwamba yani familia hii ukiwa wifi yao au shemeji yao ujue hutoboi kabisa, kwa sababu atakupiga matukio mpaka utajuta. Sasa hivi Mama Dangote kamposti, Esma pia kamposti. Kwa hiyo Zuchu lazima awe anajisikia vibaya kwa sababu ni kitu ambacho alikitengeneza mwenyewe. Nasema ya hii kazi uhakika mwamba brother. Wasema kama jamani, Zuchu atajua kama Mondi naye anakung'ania au anayupo kwa ajili ya maslahi. Kwamba sasa hivi sasa ndo uanze kujua kama Diamond anakung'ania au namna gani vipi. Wifi kama wifi, sisi tunakupenda wewe. Onesoma komiti yangu, naomba msaada. Okay, basi kwamba riziki Mungu ndo upanga. Mungu wa Zuchu ni Mungu wetu sote. Zuchu usiogope, usisite wala usiumie kwa sababu ya maneno ya walimwengu. Wewe baki na imani yako kwamba Diamond ni wa kwako tu, na hiyo lazima utamchukua. Wao karibu tena misi wetu. Wasema kwamba jamani, Esma akasema kipindi kibaya, si unajua tena na kule zilani zetu, jirani zetu tuna mtoto wetu kwa wale wenye D mbili watuelezee, mimi nina D moja. Mmeelewa jamani nilichokiandika? Bora jamani, maana tangu uondoke mimi nilikumiss kweli kweli. Asante kwa kurejea na tunakupenda kweli. Mama Dangote tunawapenda, tunawapenda sana. Asante kwa kurejea kwako, tunaendelea kuenjoy. Karibu sana Aaliyah. Wasa kwamba hapa ndo tutajua mambo ya hovyo. Hapa ndo tutajua wapi watu wa kweli na watu wa hovyo. Bwana, mimi sio mwongeaji sana, Weka comment yako hapo chini sio tunayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa TGS Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi andiko subscribe, baada ya tukia kengele unagusa mara moja, maana yake utakuwa umejihakikisha kabisa kupata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kubwa ni kuhakikisha unapata taarifa ambazo kila wakati sisi tunapita nazo. Baki nasi kwa taarifa na updates za kutosha za kila siku. Chao.
The so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Our hearts